Katika eneo hili la Litembo tunavyo vituo vya kumbukumbu. Kuna kituo ambacho kuna unyayo wa binadamu. Unyayo huu ulionekana baada tu ya kuonekana kuna damu nyingi zimejazana katika mto wa Mapipi, ambapo mto huu binadamu wa hapa hawajaweza kunywa maji kuanzia mwaka 1902 mpaka hivi karibuni. Wameanza tu hivi karibuni kunywa maji sehemu hiyo. Kwa kweli damu hii ilikuwa inatisha, na jambo hili la unyayo lilitokea wakati huu. Inasadikiwa mtu huyu alikuwa amesimama hapa kwenye jiwe akigonga mguu akishangaa hiyo damu mwaka 1902. Na hata hivi tunayo maeneo ya matambiko ya maombezi. Kuna alutale ya umma. Alutale hii ya umma ni maombezi, inafanya maombezi ya amani, kuombea nchi yetu ikae katika hali ya amani. Ndio kuna sehemu hii ambayo tunatambika ili maadui wasiingie katika nchi hii. Ni sawa kama alivyobuni hayati Kambarage Nyerere weka mwenge. Tunavyo vituo vya kumbukumbu, minara ya kumbukumbu, minara ambapo kuna minara kama 9 inayoonyesha sehemu waliojenga Wangoni kambi walipofikia. Kuna sehemu kituo, sehemu ambayo walifikia Wajerumani walipojenga kambi. Kuna sehemu ambapo ilipomwagika damu, ilipofanyika mauaji. Kuna sehemu, kuna kituo ambacho walipozikwa hawa Wamatengo wapatao 800. Kuna sehemu ambayo inatunza kumbukumbu ya nyumba ya asili. Kuna sehemu ambayo inatunza kumbukumbu sehemu ya eneo la maskani ya chifu. Kwa ujumla mambo haya yote tumeyarithi na tunaendelea nayo mpaka hivi leo. Ndugu zangu, sehemu za hifadhi ya mila tunaomba sehemu hizi ziheshimiwe, zilindwe, zitunzwe na ziendelezwe.
Mimi ni Chifu Adrian Kawanila Yela, tarafa ya Mbuji. Kulingana na uzito wa maneno yaliyozungumzwa hapa, ningeliomba serikali itufanyie mkazo sana tupate makumbusho hapa kwetu Litembo.